Tunaenda mwaka mwingine, tuzidi kujikabidhi mikononi mwa Mungu ili 2025 tuanze pamoja na Mungu kwa uzuri kabisa. 2025 usianze magomvi na watu, jilinde, uanze pamoja na Yesu. Usipande mbegu ya fitina ndani ya mioyo ya watu. Jilinde, jitunze nafsi yako. Nataka uanze pamoja na Yesu 2025. Muda wangu hautoshi, wana wa Mungu. Uko mbele unaona manunguniko, na somo langu lilikuwa linahusu manunguniko, lakini sitaki kuwapoteza, kuwachelewesha sana. Israeli waliingiza manunguniko makubwa. Tumesoma pale wanasema Musa, afadhali turudisha, na wanaongea mpaka wazee wa mama huko pale wanasema hivi, kwa sababu hatukuwa na makaburi kule, ni bora tungefia Misri. Hivi maneno mazuri. Kuna watu wanajuta kwenye wokovu, wametudanganya tu kina Mwakabenga. Mimi wakati sijaokoka nilikuwa na maisha moja mbili tatu. Biblia inakuonya usikumbuke mambo yako ya zamani. Yako unayonungunika hayo yaliwaathiri wenzio ndani ya Biblia. Wanasema tumwambie Musa turudishe, lakini wakasema hatakubali huyu. Njoo tutafute akida. Yaani watafute kiongozi wa kuwarudisha Misri. Mnatafuta humo. Usio ukawa akida wa kuwarudisha watu nyuma. Walikuwa wanatafuta muongeaji wa kukosoa Musa ili watu warudi Misri. Wasema njoo tutafute akida, tutafute kiongozi awe kiongozi wetu tunaporudi Misri. Unakuta tu mtu ametokea tu ana ushawishi mbaya, hama hapo kanisani, acha moja mbili tatu, atakuja na maneno chungu mbovu. Akida wa shetani alishageuka, huwa wanageuka. Kwani uliposema tutafute kiongozi kuturudisha Misri, angetoka wapi? Si ni mtu aliokolewa? Si mtu alitoka kule? Wanasema hii safari imetushinda, tutafute akida aturudishe. Mimi nakumbuka wakati mdogo mdogo nilikuwa nasikia dada zangu na kina mama mdogo wanaimba kanyimbo ka fulani kaijatoka kwenye ufahamu. E Musa, e Musa, tafadhali turudishe Misri. E Musa, tunakumbuka Misri tulikula na nyama. Chakula tunakufa na njaa. E Musa, e Musa, tafadhali turudishe Misri. Wanakumbuka mapochopocho ambayo walikula kwa shida, walikula kwa mateke, walikula kwa kufanyishwa kazi ngumu. Hujafyatua tofali na tofali unafyatua kwa bakora. Ukitoka hapo unasema nimechoka, unasema hatujakuelewa, makofi makofi, unafinywa kazi. Baadaye ndio unakuja huku unalia, unakula wali wa shida, unakula nyama, lakini sio halali uteswe hivyo. Mungu kakumbuka agano la Ibrahimu. Mbona wanakula kwa tabu, wanakula kwa fimbo, wanatumikishwa vibaya, wanahenyeshwa, na wengine walikuwa wanakufa kwenye tofali wanafyatua, maana wanakula muda usiofaa. Lakini baadaye Mungu amewakomboa, anawapeleka kwenye nchi ya raha. Eti wamekosa uvumilivu, shida kidogo nasema Mungu ameshindwa. Tumeona anakotupeleka watu wale ni warefu. Mungu kama anakupeleka kwa watu warefu, sema asante, ananipeleka kwa watu warefu, kitaeleweka. Maana Mungu amekupeleka. Ulitaka kupeleke kwa watu dhaifu, amekupeleka kwa watu wenye nguvu, ili ukawa mwenye nguvu kuliko hao wenye nguvu. Usiende tu kwa watu dhaifu, utakuwa dhaifu. Mungu anapokutuma ukashughulike na watu wenye nguvu, anataka wewe uwe na nguvu kuliko wao. Hakuna sababu ya kuwaogopa wenye Vifua vipana kwa uchawi wao, kwa matunguli yao, kwa ilizi zao. Hata kama wanafanya biashara wanatumia ilizi na matunguli, hatuwaogopi, maana tuna jina kuu na Yesu ametufurahia, ametuahidi na amesema tusiogope. Jesus.